بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ya Surat Ar-Rum aya 29, sio? Aya 29, naam. Tukafika faman yahdi man adalla Allah. Kwanza hii aya inaanzia bal ittaba alladhina zalamu ahwaahum bighairi ilm faman yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin. Tukafika faman yahdi man adalla Allah, tulikuwa tunazungumzia juzi na jana kuhusu habari hii ya aya hii undani wake, na kusema ukweli hii aya tukifungua mlango wa kuingia hasa na kueleza fikra na mawazo na ufahamu kutokana na watu mbalimbali itachukua muda mrefu sana. Hatuwezi kutoka kwa leo wala wiki hii wala mwezi huu, lakini inshallah tutapita kwa mukhtasar sana kabisa. Aya hii kuna watu wameacha zile nusus na malengo ya aya, wakaathirika na dini zingine zilizokuwa zimetengenezwa na watu kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Nabii Muhammad, kama siku zote tunazungumza na tunasema, Nabii Muhammad hakuja yeye na Uislamu, kaja kufufua Uislamu. Uislamu ilikuwepo kabla ya Nabii Muhammad, lakini sasa kutokana na upotofu wa umma uliopita kabla ya Nabii Muhammad na kabla na kabla na kabla, kwa sababu anaweza kuja mtume akafufua Uislamu vile vile mpaka ikasimama, akapata upinzani mkubwa sana, ikasimama. Baada ya kusimama akaondoka mtume yule, baadaye watu wakaipoteza Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kitabu kingine na mtume mwingine wa kuifufua ule Uislamu. Basi ni hivyo hivyo kama alivyosema Sheikh Salmi rahimahullah, walam yazal thaniyahum yansukhu ma jaa bihi min qablihi taqaddama hatta ata nabiyuna Muhammadu fashar'uhu muakkadun muabbadu. Hachi kuwa kila mtume anapokuja anakuja sharia mpya, tauhidi ile ile, tarehe ile ile, ibadiliki, lakini sharia na ibada inakuja mfumo mbalimbali, wakati mwingine inatokana na ukithiri wingi wa watu. Sasa hata ata nabiyuna Muhammad, akaja nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashar'uhu muakkadun muabbad, sharia yake haifutiki tena moja kwa moja mpaka siku ya Kiyama. Hakuna tena mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini taathira iliyokuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu walipoingia katika Uislamu kwa wingi na mtihani ilitokea mkubwa sana, ndio nikasema hii kadhia hii kuizungumza hii kadhia itachukua muda mrefu sana.
Ilitokea mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba kugombana na kuuana na kuhasimiana. Sasa umma baada ya kujua Uislamu wameingia ndani ya Uislamu afwaja, vikundi mbalimbali, lakini sasa mapokezi hakuna wa kuwapokea. Sasa wale bila shaka walikuwa na dini lakini ya kipotovu. Kuna milal, dini ya kutengeneza wenyewe. Maana baada Nabii Isa alayhi salam na Nabii Muhammad ni fursa zaidi ya miaka 500, karne ndio 500, zaidi ya 500, zaidi ya 500. Sasa walipoingia wanataka kuingia katika Uislamu, wakaingia katika Uislamu, Uislamu yenyewe wanagombana. Sasa yule anaingia anachanganya kati ya ile dini yake na Uislamu, nafahamika inakuwa sasa hivi kwa muda ule tayari imeshaingia tofauti, ndio ikawa dhehebu nyingi sana imejitokeza, na mpaka sasa hivi kuna madhhabu nyingi sana kabisa ya wanasema, wengine wanasema kwamba Uislamu, lakini akida yao si ya Kiislamu, miendo zao si ya Kiislamu. Sasa hao Waislamu halisi hasa wenyewe iliyotaja jana, nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kawahifadhi, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi pia. Kuna baadhi ya masail kutokana na mitihani hii wameathirika hata ndani ya aqida, na kuna watu wengine alhamdulillah Mwenyezi Mungu awajalia wakihifadhi aqida ile aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aqida iliyokuja ndani ya Qur'ani, wamehifadhi, wamedhibiti alhamdulillah. Sasa hivi inabidi Waislamu wao na umoja hali ya juu sana, ya kuwa mshikamano wa kutafuta ile aqida hasa alikuja naye Nabii Muhammad bila kuichuna mahala popote. Ishafahamika. Sasa hapa tutataja inshallah nubdha, tutataja nubdha kidogo tu, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya nitakayetaja kidogo, wasiathirike, wasiingie na mashkil, kwa sababu wajua mtu aliyekuwa ana rasikh katika ilmu, ana utulivu katika ilmu, basi haathiriki, ujifahamu. Na wengine kitu kidogo tu wanaathirika. Inshallah tuwe mfumo wa shaba. Unajua shaba, shaba mnaifahamu? Kuna shaba na chuma. Sasa ipi inaathirika sana?
Chuma na
Inaathirika zaidi chuma kuliko shaba, kwa sababu shaba inahimili joto na baridi. Chuma ikija joto ina pamoja na chuma lakini ikija baridi inavimba. Hata wataalamu haya wamegundua zamani. Hata labda pengine unaweza kutaka kujua mambo kama haya, nenda kwenye njia ya reli pale. Mnaijua reli au hamujui?
Sikatul hadid.
Mnaijua hiyo? Pita train. Unajua pale unaiweka nafasi unaiweka nafasi kati ya chuma na chuma. Kwa nini ile nafasi ina faida gani? Isije wakati wa baridi ikawa ikasogea ile chuma na ikawa njia ikacheza. Basi ile nafasi ziko nyingi sana, vipande Kwa hivyo haiwezi ikacheza ikagusana na njia lakini shaba haiathiriki. Kwa hivyo inshallah, jana tulitaja man yahdi Allah faman yahdi man adalla Allah, au sio? Imefahamika au haikufahamika? Hakuna mishkil. Maanake leo siwezi kuchukua muda sababu na imefahamika. Kuna kama mtu ana mishkil ya somo la jana, inshallah ili imefahamika vizuri. Naam, tafadhali. Naam, naam.
Mimi tumesema Mwenyezi Mungu hawezi hampotezi kiumbe chake, hampotezi kiumbe chake. Je, anamuongoa kiumbe chake au kiumbe anajiongoa mwenyewe, Mungu akamsaidia?
Kwa nini? Unajua upotofu ni sifa gani kwanza? Nzuri, mbaya?
Baya.
Na kuongoka?
Nzuri.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa gani?
Nzuri.
Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa nzuri na hapendi kitu kibaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya kuzungumza haya, kusema hivi, ni kwa sababu tujue kwamba mtu kama tutakavyosoma huko mbele huko, kuna watu walivyokuwa wanapotoka. Allah subhanahu wa ta'ala fikra ile kaitia nini, kaiblock
Hilo
unafahamu, ili asende huku. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyozungumza jana kwamba kitu kikubwa neema walipewa binadamu ni uhuru, khiari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba kila kitu, asijakafikiria kama hiyo khiari aliyokupa wewe ni kuwa umeiumba kama wanavyosema watu wengine, unafahamu? Wala usijekafikiria kwamba hiyo khiari kaidhibiti Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo ukifanya jambo huna majukumu. Sijui imefahamika au haijafahamika.
kidogo tu. Kumbe hii khiari Mwenyezi Mungu ameiumba, mwenye mwanadamu kapewa khiari atumie. Sasa hii khiari ni imeumbwa au ni khiari ni mamlaka ya mwanadamu?
Shekhe, hakuna kitu kisichoumbwa. Kilichokuwa hakiumba ni kimoja tu, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuumbwa, lakini kila kitu kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu, kullu shay'in makhluq ma siwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala khaliq, vitu vyote ni viwili, hakuna ya tatu. Khaliqun wa makhluq, hakuna kitu cha tatu Sheikh, ni vitu viwili, kuna khaliq na kuna makhluq. Sasa wewe fikiria mwenyewe kitu chochote utakachosema kama hiki kitu haikuumbwa, utaingia kwenye makosa. Na ikiwa mwenyewe kuna vitu unavyofikiria akili yako kwamba hii kitu haikuumbwa, basi usimame kwenye fikra yako wewe mwenyewe, usijaribu fikra hii ambayo kinyume unayofikiri wewe, kuna wengine wanasema vingine, ukawakafirisha. Tahadhari na hili swala, utaangamia. Mfano Qur'an, Qur'ani wako miongoni mwa Waislamu ni wengi sana wanasema hii Qur'ani si makhluq. Maibadhi peke yao ndio walisimama kisimamo hicho na kisema Qur'ani makhluq. Sasa wewe ikiwa ufahamu wako vile kwamba kusema hii Qur'ani si makhluq, utaipeleka wapi? Ikiwa unasema si makhluq, utaipeleka itakuwa khaliq? Maana kinyume cha makhluq ni khaliq. Sasa wewe ikiwa utajenga hoja, utatafuta zile udalili na nini, lakini tahadhari kumkafirisha Muislamu mwenzako anayesema hii Qur'ani ni makhluq, kwa sababu pana ushahidi, wala huwezi kusimama naye ukafanya nikash naye hata siku moja, kwa sababu kuna dalili nyingi ndani ya Qur'ani yenyewe kwamba hii Qur'ani ni makhluq. Sijui umenifahamu. Sasa kwa hivyo khiari ni makhluq, na ukisema si makhluq itakuwa ni khaliq. Kinyume cha makhluq ni khaliq. Ha? Nini? Hawa. Taban hakuna kitu kisicho, ni Allah peke yake ndiyo si makhluq, lakini vitu vingine vyote, mbingu, ardhi, fadhaa, binadamu, ukiwa naisema huyo Hawa, ukiwa khia, kila kitu ni makhluq. Nafahamika vizuri. Sasa tunaendelea na darsa yetu hapa. Inafahamika mazali, inafahamika. Tusirejea somo la jana, tulete somo. Naam. Fanahnu khadi'una liiradati Allah subhanahu wa ta'ala, sisi lazima tujisalimu kwa kitu chochote alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, tujisalimishe, tusifanye inad, tusitafute hoja na dalili zilizokuwa hazina msingi. Walakin lana ikhtiyar nakhtaru bih, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashatupa khiyari, ambaye khiyari hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tunaitumilia hii khiyari aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaitumilia hii khiyari Allah subhanahu wa ta'ala katupa hii. Na khiyari gani? Sulutu tariqaini, suluk at-tariqaini, kupita katika njia mbili. Tukampa, tukamwambia khiyar, tukampa hii zawadi yenu natoka na Allah subhanahu wa ta'ala, nakupeni khiyar hii. Halafu wahadainahu najdain, tunamuongoza njia mbili ya khairi na shar. Nafahimika tariq alkhair au tariq alshar, tariq njia ya khairi au njia ya shar. Wallahu azza wa jal huwa alladhi makkanana min hadha al-ikhtiyar, yeye ndiyo aliyotumakinisha na aliyotupa nguvu yeye mwenyewe katika khiari hii. Wa nahnu nuhis bihi fi nufusina, na sisi tunahisi katika nafsi zetu. Hawezi kukanusha mtu, hata ikiwa anakanusha mtu anajipumbaza tu, anatafuta hoja ambayo zilizokuwa hazina dalili. Nani anaweza kukanusha hii? Haya, nani anaweza kukanusha? Wala yastati'u inkaruhu, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kuikanusha hii khiari. Kama mimi sina khiari, hawezi kuikanusha illa man adallahu Allah ala ilm, isipokuwa yule aliyepotoshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ilmu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa ilmu waja wake, na khilafu kafanya njia ya upotovu, na Allah subhanahu wa ta'ala kamwachia na upotovu wake na khiari yake, akachagua njia namna hiyo. Wa mimma yuaddu min ittiba' alhawa, mnajua hii yote inasababisha na nini? Alhawa.
Sio hawa, hawa. Kuna hawa na hawa.
Wewe pale uliuliza nini? Hawa au hawa? Pale ulipouliza hawa au hawa?
Kusudia hiyo hawa.
Matamanio.
Alhawa. Kaulize.
Kusudia hawa lakini ndio kwa anaanzia he. Kwa hivyo leo usharekebishika.
Wa mimma yuaddu min ittiba' alhawa, na haya inayohesabiwa kutokana na na kufata hawa matamanio, ma dhahabat ilayhi aljabriya. Hii aljabriya, kuna madhhab inaitwa aljabriya, na hatuwezi kuifuatilia sana hii aljabriya na watu waliathirika kutokana na hii aljabriya, kwa sababu sisi haja yetu tunatafuta umoja, tunafuta mahusiano. Lakini tukisema fulani kaathirika na aljabriya au hivi au hivi au hivi, itatuletea mfarakano na kutokuelewana. Tutosheke na maelekezo, halafu mwenyewe watakwenda kutafuta. Sijui inafahamika vizuri hii aljabria nini wanasema, na watu wa aljabria hawa ni watu gani, na nani mwanzishi wa aljabria, na nani aliathirika na aljabria? Hii yote kila mmoja atakwenda kuitafuta mwenyewe. Inafahamika vizuri ha?
Tunaweza kukitafuta kitu tusichokijua hatutapata jibu. Na kama ukiambia Jibria ni nini, utajua jinsi njia gani ya kupita.
Kwa ufupi, aljabria ni fikra ya watu ambao wanataka kuitia nukta nyeusi Uislamu, akida ya Kiislamu hasa. Tusende zaidi Sheikh Abdullah, sisi tutosheke na aljabria na mtu atakwenda kutafuta. Yeah. Aljabria wao wanasema innahum majburuna ala a'malihim, hao aljabria ni majburuna ala a'malihim, wametezwa nguvu kutokana na amali zao. Amali yoyote wanaifanya basi wao majburun. Hatta zaamu annahum inda ittibaihim liahwaihim allati khalaqaha Allahu lahum muti'una lillah, wamefika kwamba vitendo vyao wanavyofanya aina yoyote hiyo, basi hiyo ndiyo taa, wanamtii Allah kwa njia namna hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusifike. Mimi nsenda hata kutaja haya kwa sababu ni kitu cha hatari na mshafahamu, na watu wengi wameathirika na jambo hili, unafahamu, na akida hii. Waqala akharun, na wakasema wengine katika hawa hawa Jabria, ni wengi, dhehebu kubwa, na lakini alhamdulillah haikupata nguvu ya kueneza akida yao. Inna Iblis lam ya'si Allah bimtina'ihi an sujud li Adam, astaghfirullah, kwamba Iblisi Hakufanya makosa alipokataa kumsujudia Nabii Adam kwa sababu majbur.
Ndio itikadi yao.
لأن الله تعالى هو الذي خلق فيه هذه المعصية، kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliumba hiyo kosa ndani ya kiwili chake, kwa hivyo majbur.
Rudia tena
Allahu akbar. Wanasema Iblisi, huyu Iblisi alipokataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsujudia Nabii Adam, sijda si ya ibada, ni sijda ya mwamkio, unafahamu? Basi vile kutokufuata hiyo amri hana makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashayumba hiyo kosa ndani ya kiwiliwili chake. Inafahamika vizuri. Aadhana Allah min hadhihi alaqida, Mwenyezi Mungu atupushe na akida hiyo, ni akida ya hatari. Na mimi nsenda hata kulitaja hili, lakini tuwe na moyo madhubuti ya kulijua tupate kujikinga na jambo hili, kwa sababu tukija tukichukua akida hii, Mwenyezi Mungu atulinde, basi na uhatari na sisi sana, tutakwenda pabaya. Na hii akida hii ndani kaitengeneza, tuache kama ilivyo, kila mmoja na kuna watu gani waliathirika na akida hii, tuiache kama ilivyo. Wakadhalika lam yasi Adam lama akala min ash-shajara, na vile vile Nabii Adam hakufanya makosa alipokula kwenye ile mti aliyekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah huwa alladhi khalaqa fihi hadhihi al-ma'siyah, kwa sababu ile maasiya kaiumba Allah ndani ya kili chake na akatimilia, kwa hivyo hana makosa. Hii njia sababu mimi ya kutaja hatari hii, sababu ya kutaja habari hii na malengo, nakusudia hili suala ukija kulisikia pahala pengine, hiyo ushalijua wewe namna kutahadhar na hii aqida, lakini laiti kama si hivyo hata kutaja nisitataja, lakini naogopa asijakuwa mtu akasikia huku vichochoroni mitaani akashindwa namna ya kujikinga. Ah, kumbe ni hivi. Ninalitaja kwa sababu sijui Sheikh umefahamu ni akida ya hatari sana sana. Akida hii ni adui upande wetu sisi, ni adui tena mkubwa sana, na kila Muislamu aijue, inatakiwa aijue, aifahamu, asije kahadalika na hiki kitu. Wa kullu hadha dhalal fi dhalal, yote haya ni upotovu ndani ya upotovu. Liannahum attaba'u ahwaahum, kwa sababu wamefuata matamanio yao na wamesoma ilmu, ile ilmu ndiyo iliyo wapotosha fi hadha albab, katika mlango huu. Bainama qala alba'd mimman Amna'u fi hadha al-ikhtiyar innahu la sultana li ahad alaina fanahnu mukhtaruna ikhtiyaran mutlaqan hatta af'alana nahnu nakhliquha walakin alhaq huwa at-tawassut baina hadha wa dhak. Na wengine walipita, tujue, tufahamu, tuelewe. Na wengine wakasema Mwenyezi Mungu sisi ametupa madaraka ya khiari mpaka ikafika sisi tuna uwezo wa kuitengeneza na kuiumba hiyo khiari. Na tuna ile khiari atasallut, maanake khiari ambayo iliyokuwa sijui nizungumza nini Sheikh Rashid, maanake
Kuigeuza.
Maanake ile khiari imekuwa ni kubwa mno mpaka inafika wewe ile khiari
Ya kiburi.
Ya kuwa una uwezo hata kuiumba, kuitengeneza unavyotaka wewe.
Control. Ile inatakiwa.
Walakin alhaq huwa atawassut baina hadha wa dhak, lakini haki hasa ni kuwa kati huku na huku, na kila kitu haki daima inakuwa kati ya maasi mawili, makosa mawili, haki inakuwa katikati. Tunasema wala la katika surati al-Isra, nakumbuka ila hebu itazama ha Rashid, katika sura السيئة الحسنة بين السيئتين, hasana kitu kizuri baina ya kati ya makosa mawili. La wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast fataq'uda maluman mahsura. Maana usio bakhili wa kuvuka mpaka, na vile vile usio mkarimu wa kuvuka mpaka. Ushafahamu kizuri ni wapi hapa?
Yote vibaya.
Kizuri ni kipi? Ni katikati.
Unaona katikati.
Yote ni makatazo haya. Yote ni makatazo.
Ushafahamu? Sasa kwenye aqida hii ya Aljabriya tulioisoma, wengine wanasema imefahamika na wengine wanasema nini imefahamika. Sasa kizuri ni wapi? Kuwa katikati, ambaye ndiyo aqida yetu sisi katikati. Bainama والخلاصة هي أن الله تعالى أعطانا الاختيار، Mwenyezi Mungu katupa ikhtiyar alladhi nuhissu bihi fi nufusina, ambayo sisi kila mmoja anajihisi katika nafsi yake kama anayo khiyar. Kama tuseme sasa hivi mfano, wewe ukitaka kunyanyuka si unanyanyuka, ukitaka kukaa si unakaa. Wayaqulu kullu wahidin minna, kila mmoja wetu anasema aradtu aradtu, nataka hivi nataka hivi, naache hivi naache hivi. Kila mmoja anajua hii jambo halina La yatajadalu fihi ithnain, hawapinzani watu wawili kutokana na suala hiyo. Falam yujibirna ala ta'atihi wala ala ma'siyatihi, Allah subhanahu wa ta'ala hakututenza nguvu kwamba tumtii moja kwa moja au tumaasi moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala lam yujibirna bidhalik, hakututenza nguvu hayo kama walivyotenzwa nguvu malaika kwamba wao ni sisi la, una khiari wa kumtii Allah au kumasi. Walau shaa Allah la faala bina dhalik, laiti kama ingetaka Allah subhanahu wa ta'ala, yani tufanye hivi, twende kwa hivi, lakini hakutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ilmu ya Allah usitaki kwenda tena huko, mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, usalim al-amr tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin law ajbara an-nasa ala taa fa innahum la yastahiquna alaiha thawaban, kama binadamu kawatenza nguvu watu kumtii tu, lazima wa maanake mtii tu, hawezi kumaasi, basi sasa ndio hapa malipo ya pepo, asende hapa malipo ya pepo. Hii pepo kaambiwa nani? Kaambiwa malaika au kaambiwa wanyama au ni? Hapana, pepo kaambiwa binadamu. Kwa hivyo ile khiari iliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, laiti kama kakutuzo nguvu ile umtii, basi isende kuwepo hii pepo, isende kuwepo kuna malipo. Maanake maksudi malipo, na malipo nini? Ni pepo. Ishafahamika. Walau ajbarahum ala alma'siya, na laiti kama kawateza nguvu kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahum la yastahiquna alaiha iqaban, wasende kuwa na waadhib Allah subhanahu wa ta'ala, asende waambie moto, kwa sababu Allah asende waadhib Allah subhanahu wa ta'ala kakudhibiti wewe umaasi, akuadhibu nini sasa?
Iliwaadhibu.
Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah subhanahu wa ta'ala hamuadhib mja wake mpaka ampe hoja kamili, na analeta mijumbe na anateremsha vitabu. Hawa watu wote waliokuwa kabla Nabii Muhammad, hawa umma iliyokuwa wamepotoka, hawana maanake, hawana mtume, hawana vitabu, hawana Allah subhanahu wa ta'ala hawaadhib hawa watu. Sasa je, inakuja suala sasa, inakuja suala. Kuna watu wengine wengi sana duniani hawana habari ya Uislamu, hawana habari ya Nabii Muhammad, hawana habari ya Qur'ani, hawana habari na chochote.
Hata Ukristo. Hawana habari hata Ukristo.
Hawa watu wanaishi, nategemea wanaishi wapi, na hakuna dalili ya habari yoyote, nategemea. Lakini kwa ujumla sasa hivi hawezi idhaa ya Qur'ani, Uislamu inakwenda kila mahala, kuna fahamu wanaishi wengine wanaishi na Uislamu, habari yote unaipata. Sasa hao hawezi kuvuka, Sheikh, hawezi kuvuka.
Hapa inshallah tufika hapa katika somo letu hili hapa, kama mtu ana mishkil sababu
Kidogo tu nilikuwa
naam
mimi kidogo tumepata ufahamu kidogo. Mwenyezi Mungu amedhibiti kila kitu, hakuna uchochoro wa kupita. Lakini sasa inaonekana kwamba hii hiari Mungu kaiachia huru, kwa sababu mpaka kufikia kumwasi ni kwamba hiari hakudhibiti. Kulikuwa na hikima gani?
yeah.
Haijafahamika bwana.
Yeah, Allah subhanahu wa ta'ala akadhibiti kila kitu, lakini sasa kakupa hii kitu, kakupa hii kitu, si kwamba maanake yeye kaiumba na kila kitu chini ya milki yake, lakini sasa kakupa wewe. Sasa utasema vipi kwa nini hakudhibiti? Kwa nini hivi? Masuala haya inakuwa
Ina tabu Sheikh. Ina tabu. Hayaridhiki kwa sababu kama ile hiari angeidhibiti. Sasa haidhibiti vipi? Haidhibiti kwa kufanyia uasi au haidhibiti kwa kufanyia utii? Si yale yanayozungumzwa.
Maana imefikia hatua sasa huyo kiumbe anamwasi Mungu, na wakati Mungu amedhibiti kila kitu.
Ngoja tu.
Hii hiari hakuweka udhibiti.
Sasa ndio unauliza nini? Angeidhibiti hiyo hiari wewe usingetii wala usingeasi. Au ungekuwa wewe uasi moja kwa moja au utii moja kwa moja. Angedhibiti hiyo hiari. Je, iko sawa? Ingekuwa si hiari tena. Ingekuwa si hiari tena.
Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu chini ya milki yake, lakini sasa kaamua, ushafahamu, kaamua Allah subhanahu wa ta'ala kukupa khiari, kaamua Allah subhanahu wa ta'ala kukupa akili, kaamua Allah subhanahu wa ta'ala kukuteremshia Qur'ani, kaamua Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe suala hii, kwa nini akaletea Nabii Muhammad? Kwa nini kunafahamu? Kwa nini hii si suala ambaye kiutaalamu.
Hata nifahamishe, nimeelewa.
Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam.
Mimi nitapita kwa Sheikh Rashid kwanza kuuliza swali. Kuna aya nakumbuka yake si sikumbuki vile vile kwamba anapoamrisha Mwenyezi Mungu jambo lake kwa waumini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna hiari ya kulifuata, kwamba ni amri imetoka tulifuate. Sasa mpaka wa aya hii ni hiari ambayo tumepewa huko, maanake nataka kujua yale mambo yalikuwa mahususi au ni kwa kila jambo. Katika aya hii anapoamrisha jambo Mwenyezi Mungu kwa muumini au mtume wake akaamrisha, huyu muumini hana hiari ya jambo hili, anatakiwa alifuate. Sasa mafunzo haya ni upeo gani ile hiari tuliyopewa kwenye ile aya, na hii aya tena ni ufahamu wa akida tulionayo hapa ya hiari tuliyopewa.
Suala yako nzuri sana ile swali. Unasikia shekhe? Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu fi amri. Hii ni kitu kingine kabisa, na hii tuliyozungumzia sisi ni kitu kingine kabisa. Hii khiari kaumba ndani ya nafsi yako Allah subhanahu wa ta'ala akakupa, na hii aya uliyotaja hasa ikija amri sasa ni kitu kingine kabisa. Ikija amri katika Qur'ani au kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile amri huna khiari wewe ya kuifuata na kutokuifuata. Ushafahamu? Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi tusali, Sala ya sala ni fardhi au ni sunna? Una khiari kusali au huna khiari? Eh? Huna khiari kutokusali, lazima usali. Amri ile, amri inakuja. Hii ni kitu kingine, na khiari nyingine aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala akakupa wewe, ile kusali ni jambo zuri au baya? Kutokusali. Sasa ile khiari aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kusali na kutokusali ndiyo khiari tunayoizungumza, lakini amri ni kitu kingine. Amri ikija, huna wewe khiari, ukatimia khiari wewe kusali na kutokusali, ile ni kitu kingine kabisa. Sijui labda Sheikh Rashid Kiswahili changu pengine hajakifahamu.
Niko wazi.
Umefahamu vizuri ha? Nimefahamika vizuri. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tufahamiane vizuri. Sheikh Ramadhani, una shaka na jambo hili? Una inshallah. Na nafikiri time imefika, na mie kama nilivyosema na safari muhimu sana. Ndio. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ni muhimu sana.